Ikiwa ni Agosti 23 mwaka 2024 saa 10 na dakika 32, nipo hapa kwenye kijiwe cha Mwanaspoti. Tupo kujadiliana yale mengi ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini leo tutajadili kuhusiana na nafasi za timu za Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, Yanga, Azam, Coastal Union na kule visiwani Zanzibar. Nafasi zetu zipoje kuelekea hatua zinazofuata?
Kwa jina naitwa Yusuf Yasini, ni mwanachama wa klabu ya Yanga toka tawi la Buguruni, tawi kubwa kuliko yote Tanzania. Kama ulivyouliza ndugu mtangazaji juu ya matumaini wa timu yangu ya Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, mimi na wanayanga wengine, inawezekana na wengine wa upande wa pili hawana shaka kwamba timu yetu ya Yanga iko vizuri, kwa kuzingatia kwanza kikosi kilichofanya vizuri mwaka jana mpaka kufika fainali ya kombe la shirikisho, bado kikosi kile kipo, hakijapanguka, na uongozi umefanya jitihada za makusudi za kufanya maboresho kwa kuongeza wachezaji wengine ambao hatima yake na malengo yake ni kuifanya Yanga inafanya vizuri zaidi. Mimi ninao uhakika usio na shaka, na pia na wanayanga wengine na hata wajamaa zetu wa upande wa pili wanajua hili kwamba Yanga sasa ikamatike. Sina shaka tutafanya vizuri, lakini pia sintoacha kuwaombea dua Watanzania wenzangu wa timu za Azam, Uhamiaji na wengine wengine ambao wanashiriki kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, nao wafanye vizuri kwa malengo makuu mawili. Moja ni kuzipa heshima klabu zao kwanza, lakini namba mbili kulipa heshima taifa letu Tanzania kwenye sekta ya michezo, kwenye mashindano ya ndani na nje ya Tanzania, na hasa katika kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Uwepo wa Djigui Diarra, Yao Kouassi Attohoula, Chadrack Boka, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Daktari Khalid Aucho, Max Nzengeli, Mudathir Yahya, Clement Mzize, Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Listi hii ni listi isiyo na shaka ya kumfunga yoyote na popote alipo. Asante mtangazaji.
Asante sana. Na kwa taarifa tu, bwana ndio aliahidi pilau wakati mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Yanga unakwenda kupigwa. Sina uhakika kama pilau lililiwa, lakini ilibidi liliwe. Bana, mada ndiyo hiyo ambayo tumeweka mezani, nafasi za timu ya Tanzania kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kuelekea hatua inayofuata. Huyu ni shabiki wa Yanga, ameizungumzia Yanga yake kwa upana kabisa, lakini pia mashabiki wengine wana mengi ya kuchangia juu ya hiki ambacho nimekiweka mezani. Shabiki wa pili atachukua maiki na kuzungumza hiki ambacho kimewekwa mezani kwa siku hii ya leo. Shabiki jamani. Shabiki wa Simba bwana, shabiki wa Simba. Shika tu maiki.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Zuberi Mohamed Kibai, ni mshabiki wa Simba. Kwanza napenda nimweke sawa mshabiki mwenzangu aliyetangulia wa Yanga. Hapa umesema tuongelee nafasi ya timu zetu kimataifa. Yeye baada ya kuongelea nafasi ya kimataifa anasema hata wenzetu wanajua wa upande wa pili. Hiyo ilikuwa sio mada kwanza, nimependa nimweke sawa. Nikirudi kwenye mada ya msingi, ni kweli katika timu zetu za Tanzania, timu ambayo naiona ina nafasi naweza nikasema 98% ni Yanga, kutokana na ushindi waliopata mara ya kwanza, japo mechi ilichezwa Dar es Salaam, lakini kinani ilikuwa wapo ugenini. Kwa maana hiyo, kwa ushindi waliopata kwenye mechi ya pili na kutokana na timu waliocheza nayo na kiwango walicho nacho Yanga kwa sasa, ni kwamba naweza nikasema kwa 98% au 99% Yanga amepita. Kwenye upande wa Azam, Azam bado haieleweki kutokana na performance walionyesha Azam mechi ya kwanza wakiwa nyumbani. Kama itabadilika basi wanaweza wakawa na asilimia 55 mpaka 60 ya kusonga mbele. Lakini kama wataendelea na kiwango walichokuwa nacho, inafikirisha kidogo upitaji wao. Kwa upande wa Coast pia wana 50 kwa 50, kwa sababu kutokana na matokeo aliyoyapata ya kufungwa goli tatu, zile goli tatu wamefungwa ugenini. Ukija nyumbani lolote linaweza likatokea. Ndio maana katika upande wa Coast naweza nikasema ni 50 kwa 50.
Kwa ni shabiki wa Simba amemaliza hivyo akitoa mtazamo wake na akisaisha pale ambapo palionekana kuwa na mapungufu. Shabiki mwingine wa Yanga sasa, mtazamo wake upoje kuelekea mchezo wao dhidi ya Vital'O, lakini pia kwa ujumla timu za Tanzania nafasi za kufuzu kwenye hatua inayofuata ya michuano ya kimataifa zipoje? Shabiki wa Yanga anachukua mic.
Kwa majina naitwa Ditram Ditri Kidanda. Mimi ni mshabiki wa Yanga. So, sio mshabiki tu bali ni mwanachama wa Yanga. Kwa kusema ukweli, nafasi za kimataifa kwa vilabu vyetu vya ndani hivi, nafasi zipo nyingi sana, lakini kwa dalili mpaka saa hizi naiona kwa ndugu yetu Coast, na sasa tunaongelea kwa Tanzania bara, nikiachana na visiwani, naongea na Tanzania bara kwanza. Kwa upande wa Coast, kwa dalili nilizoziona mimi, ni ana hali mbaya sana. Kusema kuvuka katika kutoka stage hii kwenda kwenye stage nyingine inayofuata, ana hali mbaya sana, kwa sababu anatakiwa apate ushindi wa magoli mangapi? 4 nyumbani. Na ule mpira ambao alicheza siku ile kule, dhahiri kwamba ni sidhani kama anaweza karudisha. Yaani hata kama ni ufundi, na saizi wameshaingia kwenye conflict, wamemtoa kocha wao, wamemsitisha kocha wao. Umeona? Kwa hiyo akizani kwamba kocha ndio umeakosa, lakini hapana, pia experience inaweza ikaofa ushindi wao pia. Kwa upande wa Coast sina nafasi nao kubwa sana kusema kwamba watapita katika ile nafasi. Lakini katika upande wa Yanga, Yanga hana mpinzani. Yaani 100% Yanga hana mpinzani. Kwa sababu kama kashinda 4, umeelewa? Kashinda 4 uwanja wa ugenini, umeelewa? Ni nyumbani kimazingira, lakini kisoka ni ugenini. Umeelewa? Ameshinda 4, huyo mtu nategemea kwamba atakuja kushinda ngapi mechi ya pili. Umeelewa? Na akitoka hapo aenda kukutana kati ya watu wawili, kati ya CBE ya Ethiopia na Villa ya wapi ya Uganda. Kwa hiyo tukiangalia kwa moja kwa moja level ya vile vilabu wamekutana na Yanga saizi na Yanga ni tofauti kabisa. Yaani quality ya Yanga na vile vilabu ambavyo vinakutana na Yanga katika hii hatua ya knockout stage ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi napiga hesabu za Yanga saizi, hesabu ya Yanga napigia mimi kwenye makundi. Naangalia mbele zaidi. Nguvu yangu nawekeza mbele zaidi kwenye makundi. Siwekezi hapa. Hapa najua level timu ambazo nakutana nazo mimi ni level ndogo sana hizi timu. Umeona? Kwa hiyo napiga mahesabu kuanzia kwenye hatua ya nini? Ya makundi. Kwa hiyo kwa upande wao, lakini kwa upande wa Simba sitaweza kuliongelea sana kwa sababu sijajua Simba anakutana na mpinzani gani, tactics za mpinzani wake. Ingelikuwa Simba ile naijua mimi ningetoa neno, lakini kwa saizi Simba hii nayoiona sijajua kwa kimataifa ina tactic gani kimataifa. Umeelewa? Kwamba nimeona mechi mbili za nyumbani, sawa, hakuna shida, lakini bado sijaona upinzani kwenye mechi za kimataifa. Umeona? Pia kwa upande wa Azam, Azam ni 50-50 kutoka hatua hii hatua hii ya kwanza, hatua ya awali. Lakini Azam kufika hatua ya makundi, sipendi kwamba aishie hapa, lakini napenda aendelee mbele zaidi, kwa sababu akiendelea mbele zaidi ndo anakuza soko la nyumbani, anakuza soka la nyumbani, yaani soko la soka la nyumbani inakuwa Kubwa. So kila siku Yanga na Simba, Yanga na Simba. Ningependa sana Azam naye aende juu, lakini nimekuja kugundua kitu kimoja, kwa experience pia inaweza kachangia kwenye ushindi. Azam tukija kwenye kikosi bora, Azam ana kikosi bora zaidi. Lakini kuja kuangalia matokeo anayopata uwanjani kimataifa, aleti picha nzuri. Kwa langu mimi ndo hilo tu.
Shukran sana. Huyo alikuwa ni shabiki wa Yanga akitoa mtazamo wake juu ya vile ambavyo yeye anaona, ni maoni yake na hayapaswi kuingiliwa wala kuguswa. Shabiki mwingine kwa sasa hivi nitaungana na shabiki wa Simba, nitampa maiki bwana Benchika naye atoe mtazamo wake juu ya nafasi zetu kwenye michuano ya kimataifa kuelekea hatua zinazofuata.
Asante. Kwa majina naitwa Saidi Nakale, maarufu ananiita MC Kijusi au Benchika. Tukizungumzia nafasi za timu zetu zinazoshiriki klabu bingwa katika awamu hii, bado kuna timu zinaonyesha hali ya wasiwasi kwenye hizi nafasi, yaani viko dhahiri shahiri. Nafasi hizi huwa zinaonyeshwa kutokana na aina ya usajili na aina ya kikosi kinavyoweza kudominate katika kila aina ya mchezo ambao unapambana ya mashindano. Tukianza na Yanga, kwa sababu tunaanza na Yanga kutokana na Yanga ni bingwa wa msimu. Huwezi ukamzungumzia mtoto bila kuanza na baba kwenye msimu. Ukianza na Yanga anayo asilimia, mimi nazungumzia asilimia 98 kuvuka kwenda hatua ya makundi. Sababu tunazungumzia kwanza hizi awali, hatua za awali ili kwenda kuipata hatua ya makundi. Ndio hatua ambazo tunazungumzia kwenye asilimia kubwa kwa sasa, kwamba Yanga na asilimia 98 kuingia hatua ya makundi. Kwa nini? Kikosi cha Yanga tunazungumzia ni kikosi ambacho kimeongezewa makali. Kikosi cha Yanga ni kikosi kilichoongezewa makali. Kikosi cha Yanga msimu uliopita ndio kikosi kilichopambana kwenda mpaka hatua ya fainali, lakini wachezaji wake asilimia 95 hawakuondoka ndani ya kikosi, manake wapo. Kwa hiyo manake ile kopi ya Yanga ya msimu ulioisha ndio kopi ya Yanga msimu huu unaoanza. Ukiangalia namna anavyocheza shape yake sasa hivi Yanga imebadilika kwenye mchezo. Yanga zamani alikuwa anacheza mpira wa counter tu. Yaani ilikuwa pasi zake ni moja mbili kafika golini. Lakini sasa hivi Yanga anacheza mpira aina yote. Yanga kutaka mpira wa counter anakuchezea, Yanga kutaka mpira pasi fupi anacheza, Yanga kutaka mpira pasi ndefu anacheza. Alafu wachezaji wake waliokuwa ndani bado wana moto. Moto ambao sasa wana uwezo wa kukimbia na mikimbio, yani unajua ukiangalia wachezaji wana mikimbio ambayo inayofanana. Ukija nyuma unapomwona Job anapotumikia kazi ndio utakapomwona Mwamba Baka anapofanya kazi. Unapomwona Aucho anapofanya kazi ndipo utakapomwona Mudathiri anapofanya kazi. Utakapomwona Aziz Ki anapofanya ile kazi ndio utakapomwona Pacome, Nzengeli, Chama anafanya hiyo kazi. Utakapomwona mbele Mzinze anapofanya ile kazi ndio utakapomwona Musonda anafanya ile kazi. Ndivyo utakapomwona sasa hivi kwenye maingizo na nani Dube anapofanya ile kazi. Manake kila mchezaji anaitamani, yani unajua kuna ile hamasa. Yani Yanga wachezaji wenyewe kwanza wanahamasishana. Kwa ile nguvu ya wachezaji tu kuhamasishana kwanza inawatengenezea wao wenyewe morali pasipo kuwekewa morali na mashabiki. Yaani Yanga unakuta mazoezini tu wenyewe wanapigana simu saa 11. Bwana muda umefika utoe mazoezini, muda umefika huko. Kwa kile kitu kinajijenga kwenye moyo kwa kila mchezaji. Kwa wanakuwa wameshatengeneza ile picha ambayo ya kutengeneza morali, kila aina ya mechi kwao ni fainali. Hiyo Yanga ndio imejiwekea kwenye kitu kama hiko. Sasa ukiangalia namna walivyosajili, ukiangalia ule muungano wao waliokuwa nao, ukiangalia wanavyotiana mwenyewe motisha wenyewe kwa wenyewe, unakiona sasa kikosi ambacho kinaenda kupambana, kinahitaji kufanya jambo kufika kwenye hatua kwenda hatua makundi. Kwa hiyo mimi naiona hiyo kwenye upande wa Yanga hakuna doubt, kwa sababu kwanza kikosi chake na aina ya mechi ambazo anazokutana nazo kwake ni mechi ambazo anaweza kudhibiti kwa namna yoyote, japokuwa mpira ni mchezo dakika 90. Mpira unaweza ukadunda kwa kutegemea unavyoamini, inaweza ikatokea vile tofauti na unavyoamini wewe. Lakini tunaangalia kwenye ile asilimia kubwa kulingana na sajili za msimu huu, kulingana na vikosi vilivyoishia ndani ya msimu na unapoanza. Mfano mdogo nakupa tu. Nimesema majua mwisho nilisema kuna timu zilipoishia ndivyo zilivyoanza. Sio, unaelewa vizuri bwana? Kuna timu zilivyoishia ndivyo zilivyoanza. Leo ukienda Uingereza, muangalie Man City alipoishia. Angalia Man City msimu ulivyoanza. Angalia Man U alipoishia, angalia Man U msimu ulipoanza. Unakuta alimaliza akiwa wa moto na ameanza akiwa wa moto. Lakini Man U juzi imecheza tumeiona. Amemaliza akiwa mechi ya kusuasua, pasi hazifiki, magoli ya kutafuta yani kwa shida, na ndivyo hata alivyoanza mechi ya juzi. Papatu papatu mpaka anapata goli moja. Kwa hiyo unaangalia shape ya timu imemalizaje na imeanzaje. Kwa hiyo Yanga ilipolala na ilivyoamka ni ile ile. Yaani imeongezewa tu makali kwenye makali yake. Kwa hiyo kwenye Yanga no doubt kwenye hatua makundi mimi naona iko vizuri. Ukija tuangalie Simba. Simba huenda akatumia, unaweza akatumia rekodi za uzoefu wa kushiriki klabu bingwa mara kwa mara ili kawatengeneza wachezaji hamasa, kwa sababu wachezaji waliosajili msimu ni wachezaji ambao wana quality ya kupambana, wana quality ya kucheza, wana uwezo wa kucheza, lakini saizi kocha anachokitafuta ni connection baina ya wachezaji na wachezaji. Na Simba sehemu kubwa inayowapa shida ni sehemu ya juu. Ukitoka namba 8 kwenda mpaka juu pale namba 9 ile. Yaani 8 hii winga kushoto kulia, namba 10 na namba 9 yake. Ile sehemu Simba ikishaungana tu vizuri. Ile maana tunaizungumzia Simba nyingine kwenye michuano hii. Kwa hiyo Simba hatua makundi atapambana kwa hali na mali, ila sio kwa asilimia kama zilizokuwa nazo Yanga. Kwa nini? Aina wachezaji waliokuwa nao Simba ni wachezaji ambao bado wanahitaji kutengeneza connection. Si unaelewa vizuri bwana mtangazaji? Ni wachezaji ambao wanatamani bado wanataka kutengeneza connection. Alafu bado hii type ya juu tunazungumzia kuanzia 8, 10, 9, 11. Hizi sehemu Simba wameondoka, wameingia wakiwa hawana malori modo. Yaani Yanga malori modo hapo. Anapoingia Baleke anamkuta role model wake yupo, anapoingia Chama role model wake yupo, anapoingia nani bwana nani kutoka Mudasiru sajili aliingia sasa hivi mpya, tunamzungumzia Dube, role model wake yupo. Maana anapoingia yeye anaona sasa, umeona mwenzako yule anapocheza. Kwa unapoingia pale akafanya zaidi ya yule au kafanya kama yule. Lakini Simba maingizo tulioingiza msimu ni maingizo ambayo wengi pale juu hawana maroli modo. Manake wao ndo wanaitengeneza type mpya. Ila sa heshima ya klabu bingwa ilivyo. Heshima ya klabu bingwa ilivyo. Klabu bingwa tofauti na ligi. Ligi ina ugumu, lakini klabu bingwa tunakutana timu ambazo zote hatujuani kimbinu kwenye msimu. Kwa hiyo hili Simba watachoshikilia wao ni kwenye rekodi zao. Kwamba rekodi ya Simba sisi tulikuwa tunaenda misimu yote tumeishia robo robo robo. Kwa hiyo hatua hii kwa nini tusipambane kufika kwanza hatua hii ya robo kwanza? Ili tukifika robo tuangalie matamanio yetu kuvuka hatua inayofuata. Ili tufike robo tufanyaje? Kwanza tunaanzia hapa nani shughuli ya kumaliza kwa hatua hii kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa maana yake Simba anachopambania sasa hivi ni kwenda hatua makundi. Lakini kwenye asilimia Yanga nimempa 90 na kitu, Simba nimempa asilimia 70. Kumpa asilimia 70 kwa sababu maingizo mengi ni mapya, lakini uwezo wa kupambania, kwa sababu wapo watu ambao watawaongoza kwenye kupambania, kina Shomari Kapombe watawaelekeza walipopambania, wakina Mohamed Hussein wataelekeza walipopambania, kina Kibu Dennis wataelekeza walipopambania. Hapa nyuma kuna ndugu yetu nani Ali Salim, wao wapo pale, wakina nani Abeli Hussein Abeli si wapo pale, wataelekeza nani, wataelekeza kina Mzamiru, hao watu wataelekeza, kina Ngoma watawaambia wenzao, sisi tulipambana kikosi chetu pamoja na kilikuwa kibovu msimu uliopita na msimu uliopita tukaonekana hatufai, lakini shirikisho sisi tumepambana, klabu bingwa tumefika hatua ya robo finali. Shirikisho pia huko nyuma tuliishia hatua robo finali. Kwa hiyo ni aibu kwa sasa tusipoishia hatua angalau ya robo finali kwenye msimu huu. Kwa hiyo kwanza tuna mtihani wa kuvuka hatua makundi. Simba naipa asilimia 78 kulingana aina ya kikosi chake alichokisajili. Lakini uwezo wa kupambania nani nafasi hiyo kwenda hatua makundi ipo. Ukija Azam, Azam kuna vitu vinamtesa. Kwanza Azam, kocha yule wa Azam, mimi nasema kwanza kwa kiwango chake na timu anafundisha ni vitu viwili tofauti. Mimi ukiniambia Dabo angefaa kuwa kocha msaidizi, sio kocha mkuu wa Azam. Azam anajizalilisha kumchukua kocha kama yule. Inaonekana wazi yule kocha hana mbinu, yani hana mipango. Unajua kocha ukizidiwa mipango ukiwa uko chini, yani kocha ukiwa chini ya wachezaji na ukashindwa namna kuwatumia wale wachezaji, maana yake huwezi kuwa na mipango ya kufanya kupata matokeo. Pamoja na kuwa naona juzi kapata goli moja, Kashinda goli moja. Lakini mimi nampa asilimia 49. Azam ana asilimia 49 kwa sababu ukiona namna anavyocheza, mbinu yake ni ile ile moja, haibadiliki. Yaani sio timu ambayo unaona inabadilika kimchezo kwamba okay, tumecheza dakika 15, tumeona tuna ugumu sehemu fulani, basi dakika 15 hizi kutafuta 30 tubadilishe aina ya mchezo ili tuangalie kitu kingine kipya. Iko kitu ukimwangalia Dabo hana. Dabo akianzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Kama ni mfumo wake ni ule ule, abadilishe mfumo. Haina mchezo anacheza ni ule, abadilishe aina mchezo. Sasa ukikutana na timu ambazo zinabadilika kila dakika 15 lazima zikusumbue. Kwa sababu wewe aina yako ya mchezo ni ule ule mmoja. Yaani kama ni bondia tu akiduku. Yaani wewe ngumi zako ni zile zile za ki ki ki, lakini haubadiliki mfumo wa kupigana. Kweli unapiga ngumi, lakini sasa ngumi zako hubadiliki. Ndicho Azam kinachomtesa kwamba kocha wao hawana mbinu. Yaani kwamba sasa tumezidiwa sehemu moja, tuangalie namna nyingine ya kufanya ili tupate matokeo yaliokuwa sahihi. Hiyo kocha kitamsumbua sana Dabo. Azam wapambane vya kupambana, lakini mimi ninavyoiona Azam ina asilimia 49. Coast na asilimia 20. Mimi kwangu Coast nampa asilimia 20. Kwa nini nampa asilimia 20? Kwanza ukishamuondoa tu kocha. Yaani kitendo cha kumuondoa tu kocha kwa kutokuwa na imani ya michuano ya awali ya kwanza, maana yake unapomleta kocha mpya tayari unampa ugumu yeye kutengeneza mifumo ya kupambana ile timu, kwa sababu yule kocha mechi ya mwisho alifunga goli 3 alimuona kocha mwenzake mbinu alizozifanya. Kwa hiyo itakuwa sasa huu muda alikuwa yule kocha akae sasa kumsoma namna gani yeye akwenda kubadilisha mbinu za kocha mwenzie, ili atakapoenda kwenye raundi ya pili waangalie namna ya kufiti kwenye kupambana. Hiki kitu uongozi wa Coast hawakukiangalia. Waliangalia kwa kukurupuka kufanyaje kumuondoa kocha, lakini hiki kitu unaona kwao walibugi step. Lakini quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Coast. Coast unaingia shirikisho, hawakutaka kutafuta quality ya wachezaji ambao angalau wangeweza kuwavusha kwenye zile hatua. Mimi wakati wa usajili nilisikia Coast walimtaka sijui Juma Shabani, lakini ola. Wakati wa usajili Coast walimtaka Mukoko bwana. Ola. Lakini wale watu wangewachukua, piga imagine una Juma Shabani, Dimbarakatu na Mukoko Tonombe. Usimchukule Mukoko kwamba Yanga alipomwacha kwamba kama amechoka, kwa Coast kwamba kachoka. Kwa Coast ni mchezaji bado ni bora. Mchukue Mukoko mweke pale Dimbarakati. Juma Shabani njoo nisaidie hapa kidogo. Chukua na wachezaji wengine wengine kimataifa, changanya weka pale ili upambane kwenye hatua nini ya kufika angalau hata hatua makundi. Kitendo cha kufika hatua makundi ingeweza kutuinua sisi taifa letu la Tanzania, sababu sisi wenyewe Tanzania tukiacha masarabishano yetu ya Simba na Yanga, tunapenda timu zetu zifike hatua ya mbali ili kuendelea kukuza ule uwamba wa kisoka kwenye bara la Afrika. Tunapozungumzia soka Afrika, basi Afrika Mashariki Tanzania izungumzie kwa asilimia kubwa. Na ili izungumzie kwa asilimia kubwa ni timu zetu hizi kufanyaje? Kuwini kwenda kwenye hatua makundi na kuendelea. Hizi hatua za makundi watu tunazidharau tu, lakini ndio hatua ambazo zinaanza kuwaheshimisha mataifa mengi kwenye ubora wa viwango vya kisoka. Ili tupande ubora wa viwango vya kisoka pia tuwe kwenye kupambana, tuhakikishe tunapambana kufika hatua za mbali. Bado userious wa uwekezaji pia kwa Coast ni mdogo. Watakiwa waongeze userious wa uwekezaji ili hatua hizi zingekuwa ni nyepesi kwao kuvuka. Tukienda Zanzibar kuna nani wale wenzetu nani? Ni JKU nani? JKU wale Zanzibar. Zanzibar bado kuna vitu vitawatesa kwenye hii michuano yetu ya kimataifa. Hii michuano Zanzibar kuna vitu vitawatesa na vitawasumbua sana kufika hatua mbali miaka na miaka. Kinachowatesa Zanzibar ni kutaka kutengeneza vipaji vya ndani tu. Hii itaendelea kuwasumbua kila siku. Alafu bado wanataka kucheza mpira soft. Yaani Zanzibar wanacheza mpira moja kama wa Kispeni. Lakini hawana watu walioshiba wenye nguvu. Unajua ukitaka kucheza mpira soft, unataka pia kidogo na mwili pia umeshiba. Zanzibar wachezaji wengi hawajashiba. Zanzibar ukiangalia namna wanavyocheza utafurahi kwa sababu mpira wao mwingi ni wa show game. Sasa waachane na mpira show game. Hivi vipindi tunavyokuwa tunaenda kwenye ushindani. Ukitaka kucheza show game kwenye ushindani, mwenzako anakuja na kutia kamba kucheza show game, haina faida yote kwenye show game. Michuano hii faida yake ni magoli. Kwa hiyo lazima nao sasa waangalie sasa. Hizi timu zetu tunakwenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, basi tuangalie hata kwenye usajili, tutafute wachezaji ambao kidogo wana mikimbio, wana nguvu, watusaidie kwenye kupush kwenye mashambulizi. Kwa bwana.
Hii itakuja kuwatesa Zanzibar kwa sababu kitu hiko tu Zanzibar kinachoharibu ni show game. Lakini hizi Simba, Yanga, Coast, Azam. Yanga nimempa 90% hizo kwa sababu aina ya kikosi alichokuwa nacho. Kikosi chake kinamuonyesha kabisa ni timu ambayo inaweza kufika mbali. Simba nimempa asilimia hizo 70 kwa sababu usajili aliofanya msimu huu ni maingizo mengi aliyofanya mapya. Kwa hiyo wana kazi ya kuwatrain wale wachezaji wapya, kuwaaminisha kwamba tuna uwezo wa kuivuka hatua ya makundi kwanza, afu tuje kuidai hatua ya robo finali. Hii kazi ya kwanza bidi Simba waifanye. Na kuifanya kwao manake wale wachezaji kila wakati pamoja na mazoezi yao wanayofanya pia waonyeshwe CD ya matukio ya Simba kwenye hatua hizo wakati wanavuka, ili wao wajue kwamba wana deni sasa. Wana deni kwenye kwa wana Simba, wajue wana deni kwa taifa. Madeni yao kwa haya, maana mama anatoa milioni 5 kila goli. Hilo ni deni, unajua. Deni lake ni mafanikio, matokeo. Kwa hiyo tuna deni kitaifa, lakini tuna deni kwa mashabiki. Kwa hiyo waingie kwa kujua sasa tuna madeni. Yanga wakifungwa kuteleza si kuanguka. Yanga ikifungwa ama ikitolewa, tunasema kuteleza si kuanguka, lakini kwa kikosi chake wana quality, kikosi ambacho kina uwezo wa kupambania hatua ya kufika mbali zaidi. Lakini hizi kwenye hatua ya mwanzo nazungumzia mimi kwenye hatua ya makundi, Yanga nimeona 90% na kitu kwenda.
Asante sana bwana, naitwa Saidi Natale almaarufu kama Benchika. Mike bwana, nafikiri muda wangu umeenda kidogo, ila kuna mtu nitakataa salimie, ni shabiki sana wa Simba, angesalimia ingekuwa vizuri sana.
Ali Kamwe.
Mimi kutoka hapa Tabata Mwananchi Lelini sina la ziada.
Ali Kamwe Bonge.
Kumbuka kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa tunakutana hapa kwenye kijiwe cha Mwanaspoti kujadili yale ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini tunakuwa na mada husika kwa siku husika ambayo tunaijadili hapa na wadau wa michezo. Mimi ni Mustafa Mtupa, tafadhali usikose kufuatilia vipindi vinavyofuata.